Sudi wa boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, uko bado klabu.
Oi, oi, oi.
Uya kama kawa.
Vipi hapo wazee?
Wacha mambo yako wewe.
Watoto wa nje ya ndoa
Nani mtoto wa nje ya ndoa? Kuwa serious basi na vitu vya serious.
na watania wakubwa. Tuachane na hayo, sikia ni wakubwa.
Si ndio?
Wana mizigo hapo, mnasemaje? Niache
Ah, mizigo.
wa simu moja kali kinyama mwanangu. Sema nini?
Sasa sikia, hali ya hewa sio nzuri, we nenda afu ugeuke jioni.
Eh. Au sio?
Eh.
Basi haina noma, utasomana.
Eh, bado poa man.
Kila abiria stori zake mizigo, trafiki simama. Mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakwaje? Maisha ya Sudi kama movie tu, ukimaliza sini nini inakuja, inakuja. Ni mkasa baada ya mkasa, hatuachi tukunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Anamka mapema, usingizi bado mgoni. Mama anasema tulete hata kidogo.
Kama umenikalisha mwanangu.
Oa, mwanangu samahani, mwanangu kipengele kwa nacho mbele. Sema nisiwe kesi, mzigo macho mawili hapo mzee.
Sasa mimi na wewe
Nimalize chap chap hapo.
so maelekezo atoa ndio hivyo.
Babu, nisikilize bana.
Maana misha zako na wewe hazielewekagi.
Usiwe na wasiwasi. Siwezi kuuza wewe ndugu yangu bana. Wewe nikate changu nipite hivi. Hapa hapa unajua.
Ile ile au sio?
Hakika wewe nifanyie hivyo ndogo.
Unanimaliza mwanangu.
Wewe hela bana. Usiona mzigo wenyewe mkali wewe mwanangu, utapata wapi kwa bei kama hiyo hapo? Nyie wanangu mimi najitahidi kuishi na nyie vizuri, sema nyie mnakuwa mnaleta zeshen wenyewe.
Nasema hela yako mwanangu, mimi nilikuwa nimekuandalia kitambo yani.
Kwa imekamilika mwanangu.
Hiyo hiyo wewe sababu. Ila si uhakika.
Oh, hapo kesho.
Basi haina noma. Tasomana basi baadaye.
Barabara ni baridi, akili inawaka moto. Kila kona riski mpya inangojea. Anapita kwa vichochoro, anajua kila shimo, kila plate number. Ana
Ah, mwanangu Sudi, naona sasa hivi unazingatia nini masuala ya usalama barabarani. Sijakuzoea hivyo mwanangu.
Sasa mwanangu nataka nife. Hapo mwanangu kuna kitu nimekumbuka. Wa wazee kuna kazi zimetoka wazee.
Kazi.
Nimewahi kuona simu ila mwanangu hizo toka. Baba ananyosha mikono juu.
Unajua huyu jamaa sometimes wewe jamaa unatuchukuliaga hizi.
Sasa tatizo lako moja.
Yaani umetoka kwenye udalali ulikuwa unauza toto. Sasa hivi unakuja kwenye wewe na simu wapi na wapi mwanangu?
Unasikia? Yaani tatizo la kijana ni moja.
Wewe na simu wapi na wapi?
Huwa hataki kumpa mtu nafasi akaonyesha kile alichonacho.
Hamna cha nafasi, siwezi kupa nafasi.
Kijana sasa nikwambie kiufupi, kwa tambo zilizotoka mara hii. Mwanangu hii kampuni mimi naipigia saluti. Wayo kuna mtu anakamata pale mwanangu. Yaani usikia huko Nyegezi kule. Chuma kizumu hapa picha unakamata.
Naweza ikawa serious mwanangu.
Kilomita 2 nakamata mwanangu. Wewe nielewe mimi ninachokwambia. Kamera moja kali kinyama. Hizi zingine zote zinafuata nyuma hizi.
Una wewe ushaitumia mwanangu, wewe nani amekwambia?
Baba, mimi nimeona jana kwa promo yake, mimi sina kupanga afu mjomba wangu amenunua. Si ngoma na mjomba wangu yuko London kule.
Sina simu ujue, hata unajua sina simu sasa hivi, sina tambo.
Kachukua chuma jana nimeona.
Kwa hapo umekuja kwenye utamu.
Sasa tulia sasa nikupe mambo, tulia nikupe mambo.
Yaani hapo penyewe, hapo umekuja penyewe.
Sasa wewe weka hela mzigo mezani afu nikuonyeshe kazi.
Ah wewe, yaani mimi ni ngumu.
Sasa udogo mbaili hapo nataka vitu vizuri.
Ni ngumu hapana. Yaani siwezi kumpa hela.
Sikiliza.
Yaani nimpe nimkatie bunda.
Ngoja kuna rais mmoja sitaki kumtaja. Alisema hivi, ukitaka kula kubali kuliwa.
Ah mimi sili wewe utaliwa mwenyewe. Mimi siwezi kubali. Yaani
Ukitaka kula kubali kuliwa.
Wanangu tuondoke.
Weka hela mezani afu uone.
sasa siwezi kukupa hela sijaona simu.
Sasa sikia, jioni nakuja na simu hapo. Wewe njoo na hela afu nikuonyeshe.
So za wizi mwanangu, nakujua mwanangu. Au masuala ya kwenda kupelekana polisi mimi hapana.
Babu. Achana maswala, nakuletea kitu iko siri ndani ya boxi. Tumalize hivyo, nakuletea kitu iko ndani ya boxi unafungua mwenyewe.
We, yaani wewe unazichukua kama nani lakini?
Kwa mimi dalali mzee, unijui nini bana? Hebu kaulize mtaani kwa utakuwa atakwambia Sudi ni nani bana. Yaani mpaka anaweza kujieleza kila siku inaonekana kama anajisifia sasa.
Serious. Kwa mwanangu ni ya moto, yani kwenye masuala ya kamera, si ndio?
Baba nimekwambia hivi, katika toleo moto nimekuja nimeziona mimi. Hii kali.
Sasa sikiliza sasa.
Hii kali mwanangu.
Sikiliza sasa, tusiende mbali sasa. Umesikia mwanangu?
Wewe nipange.
Nachokitaka ni hivi, tuko hapa tunaelewana kwamba hapa sitaki mimi leo napiga kazi, si ndio? Napiga kazi. Nikimaliza mimi
Wasikia mwanangu. So leta hela zako za madafu 20,000 25,000 wanakuletea mzigo usirudi kwa andaa kibunda.
Weka mzigo wa kutosha. Yaani kama kuna nyumba ya urithi imebaki kwenu kule Kigoma, kauze babu, leta tutue simu.
Ah, sasa masuala ya Kigoma yamefikaje mwanangu?
Haya babu, nakutania.
Masuala ya Kigoma yamefikaje?
Nakutania. Mimi mtani wako.
Ah, so utani mwingine unakuwa unaleta masuala. Tuko mjini unaleta Kigoma. Kigoma ifanyaje?
Wewe ni homeboy wangu bana.
Kigoma ifanyaje mwanangu?
Hamna haja kugombana. Wewe ni homeboy wangu. Hamna haja kugombana.
Ah.
Oh, vipi mzee umepata? Haina noma.
Anayemlipa hamjui jina, anajua tu safari ya story. Maisha ya Sudi kama movie tu.
Tamba vile natafuta kabla sijejuta, kama ni pesa fumba macho usije jipe pesa, tushasuka sana mkeka kwa pesa za sadaka, yani kanja nachofanya ndo nazidi kupagawa nini beti overscore, labda timu itoe dola, lakini mimi ndo poa.
Ah. Aha. Ah, baba unaua.
Vipi wewe?
Waachie hapo hapo. Wapi baba?
Oya sana harakati vipi mzee?
Sana. Sasa sikia mwanangu.
Ehe.
Ah, si unajua sio harakati mwanangu.
Eh.
Cha kwanza hicho hapo. Unasemaje hapo? Yaani hamjafumba macho ya kufumbua. Cha pili hicho hapo. Hapa bado sijamaliza. Wa mzigo wa tatu huu hapa, wa nne huu hapa na wa tano huu hapa. Nimalizeni.
Oya
Yaani hapo mfeli wenyewe wakubwa hapa mfeli wenyewe ila mzigo hii hapa.
poa, nakubali.
Oh, niachie hii mimi.
Yaani baba mimi hapa sina maneno, kikubwa nini? Pesa isome wazee.
Sema nini eh?
Unai ngoma hii mwanangu? Mtu uko Nyegezi ukimfocus unampata vizuri kabisa.
Ah, au sio?
Ah, mimi sina kuambia mwanangu, hizi zimetembea sana hizi. Yaani hapo mfeli wenyewe tu. Wewe cheki cheki hapo nini kama ukiona hata shemeji nini kama unaweza ikamfaa, wewe pita nayo. Mimi sina bei kubwa kubwa.
Au sio?
Yaani hapa tunamaliza. Nyewe ni chekecheni hapo niondoke zangu kwa sababu leo nyewe na shida kinyama.
Sasa unajua nini?
Nipangilie.
Hivi viko viwili, kamoja atakachukua afu kingine mama mtu.
Mimi sinaelewa mwanangu, usikubali kinyonge mwanangu.
Au vipi? Afu ile mida yetu yenyewe au vipi?
Ah, tena mwanangu.
Mida mwanangu.
Eh.
Pokea mida.
Ah, baba.
Unajua ile mida mibovu.
Mida uhakika.
Sema nini?
Eh.
Itikadi mimi siwapingi wanangu.
Eh, hivyo bado poa, tutajua au vipi?
Kwa hizi mwanangu wewe hata shemeji nini?
Ah, mna shemeji hamna, hii inatosha.
Aonge hata ajifanya aonge.
Inatosha.
Ah, wabaya
Au sio?
Pia tu,
hawa.
Eh, John uhakika au vipi?
si hatuna shida sisi.
Oh, haina noma wakubwa.
Poa mwanangu.
Poa poa.
Ukimaliza sene nyingine inakuja.
Poa.
Ah, yani umesikia? Yaani kwa jinsi ambavyo ilivyo, tuache tu kubeti tutafute kazi zingine.
Ah.
Kweli mwanangu.
Ila kubeti nayo ni kazi.
Ah, tafute kazi zingine. Kubeti ni kazi. Yaani unajikuta unabeti timu ambayo unaiamini ndio inachanika.
Alafu tunajipa stress yani.
Yaani hamna mwanangu.
Oa.
Wa vipi mzee?
Huwa
Yaani kama standing kwenye movie vile anapoingia unaona majambazi wamewateka afu nasubiri sitaje kuokoa nimefika.
Ah, nilikuwa nasubiria kwanza mkeka jana.
Kaka sitaki kupoa wala sitaki kupoa.
Nimetagia nimetengeneza. Si nilikwambia ni uhakika?
Ah.
Ah.
Dogo sikia.
PSG hamna, ni ngumu.
Sikia, achana maneno kwanza. Sikia, achana, nimekuja kazini leo. Nimekuja yaani kazini kuna kazi. Baba, nilikwambia mimi shughuli zangu uziwezi.
Ngoja kwanza nishuke kwanza.
Shughuli zangu nikwambia uziwezi. Check kitu hicho.
Nikucheki kwanza.
Oh, anaye shangaa shangaa basi jichekeche hapo unaweza kutoa hata mbili tatu.
Ah, Makwish, nyama Sudi.
Angalia kitu kama hicho.
Sudi. Sudi.
Dogo mimi nakwambia sije kuwa na
mbona kwa hakika ise hapo.
Sudi.
kazi chafu.
Ah.
Sasa sikia.
Wakati mtu mbaya, we ni
Eh.
Wale muonyeshe.
mbaya.
Nilikuwa namwambia hivi kamera, mtu akiwa Nyegezi na mzumu na unampata.
Sudi ni mbaya.
Una mzumu yani.
Sasa subiri muelekeze. Ah, dogo cheki.
Ah.
Sudi ni mbaya.
Angalia chuma hiyo.
Sudi ni mbaya kwa babake.
Angalia chuma hiyo.
Ah, mzigo kweli
Shindo wenyewe tu
Sudi, angalia
yani.
vijana, mimi naangalia vitu vizuri.
mzigo, tuone.
Ah.
Leta hiyo.
Angalia. Ah, kazi ipo vizuri yani.
Ah! Huu ni mnyama Samsung.
Ah.
Baba, nimekwambia hivi, yani hili toleo hili. Katika toleo zote ambazo umejitahidi kutoa simu hii hapa, sina cha kusema kwa kweli. Sina swali.
Nataka kaa hapa.
Yaani kama
Umesikia? Ngoja nikae kwanza. Naona kama vile ninachelewa.
wewe jichekeche tu hapo, leta kidogo
Umesikia? Hapa huwa tunabetia
Eh.
tumalize kazi.
mikeka kwenye simu za ajabu.
Simu za ajabu yani.
Kwa hiyo ukibetia mkeka kwenye simu ya ajabu, lazima ufanyaje?
Nyinyi umesikia, nyinyi wakubeti mnaboeka kwa upande, lakini sisi ambao ni watu wa watoto wazuri, unajua tunaboeka wapi?
Uchanike.
Kwenye kamera tu.
Dogo nakwambia kazi. Unaenda unaomba mtoto mzuri namba sawa?
Oya! Oya we.
Anakwambia leta simu nikuandikie namba.
Unakuwa na ujasiri kabisa kuomba namba yani.
Baba, hiyo mbaya hiyo, usiombe kukute.
Ah.
Oya. Sasa sikiliza sasa.
Au uone mbili tatu kwanza. Sikia, leta hela mwangu, acha maneno mengine.
Mia ngapi hapa?
Si wewe hapo mwanangu wa familia.
Sasa sikiliza.
Homeboy. Mwanangu sana. Sikia, nipe saa 1:30.
Chukua dakika mbili mwanangu.
Ah, dakika mbili vipi?
Chukua dakika mbili mwanangu, wawili.
Baba, weka saa 1:30 mezani niondoke.
Mwanzo unachelewesha nini? Weka wawili hao hapo.
Weka saa 1:30.
Wawili, sikia sasa, sikia wawili. Mimi nakupanga. Mimi nampa wawili.
Wadogo naye chanjala.
Chukua wawili babu tuondoke
Chanjala huyu
Chukua wawili tuondoke.
yani.
Sasa mimi si familia yako mwanangu, ukipata shida na kweje?
dogo, mimi ndo sasa hapo hapo nataka vitu siri angeweza kweli.
Ah.
Ah, weka mzigo mezani, nipe hela, mimi sikataki hela, chinga kataki hela.
Hebu angalia kwanza iko makini lakini.
Sasa sikiliza sasa. Mimi nakupa sasa hivi, umesikia? Ngoja hapa baadaye.
Nitakutumia M-Pesa. Masi kwenye M-Pesa mimi sina simu.
Dogo ushaanza mambo yako.
Sio mambo sasa wewe uniamini.
Nakujua wewe jamaa wewe.
Si kwenye M-Pesa.
Wewe nakujua wewe tabia zako.
Nibadilishe line kabisa.
Wasaki udhulumaji mwanangu.
Nibadilishe line.
Jamaa na kipengele hapo.
Wewe chukua na wewe hiyo, hata kuzubaa wewe mjomba, hata
Ah, sitaki udhulumaji. Oho, wewe na
Babu mwenyewe unaichukua hii.
anazubaa.
unasemaje?
Unazubaa.
Mimi mwenyewe naondoka nayo hii.
Unaondoka toa kibunda.
Toa hela sasa.
Mimi hii baadaye saa ngapi? Saa 1.
Sawa, baadaye tunakutumia hela hizo.
Wote kwa baadaye, si ndio?
Mimi hii saa 1.
Eh, baadaye hapo hakika.
Msinifelishe wazee.
Hii saa 1, hii saa 1, hii saa 1.
Au sijali yani baadaye hapo.
Sema.
Mtakuja mjue kwa nini Kigoma tunaogopa.
Wewe sijali.
Sema mwanangu wewe ni mbaya.
Ah.
Mtakuja mjue kwa nini watu Kigoma tunaogopa.
Kwamba mimi nabadilisha line kabisa saa 1.
Mzigo wa hakika babu.
Msimalize mwenyewe.
Ah.
Kama una shemeji hana simu nyingine, hii hapa hii mnadani. Hii hapa hii.
Ah, hii chukua bana, hii hamna, hii simu
Ah, sema hiyo uongo hiyo.
Hamtaki brandi za zamani.
kubwa kama tofali.
Ah, hiyo ya zamani.
Simu kubwa kama hamna, hii ndo simu.
Dogo wenye kampuni yao watakufunga wewe.
Hamna bana, ila hii simu hii ndo yenyewe.
Haribu soko.
Kwa mwanangu hapo saa 1 uhakika na dakika 2.
Ni fresh hapo na shida na hela kinyama tufanye kweli.
Fresh. Safi.
Sema hapo hakika babu.
Oa vipi mwanangu tuondoka? Eh?
Mkasa baada ya mkasa, hatuachi tu kunyamaza, tunacheka, tunalia, bado tunasukuma. Maisha ya Sudi kama movie tu. Sudi yasema
Ah, nyama.
Kwa vipi mzee?
Sawa.
Chuma hapo mwanangu, mbona kwa mguu tena? Au leo kibosi mwenyewe upigi kazi.
Leo sifanyi kazi.
Fanya mshapataga hela mbili tatu tunataka.
Nishatoka kupiga kwanza chai ya moto na supu. Leo sifanyi kazi, nimegawa pikipiki, ataniletea tu hela.
Wewe dogo una hela wewe.
Sikia sasa mwanangu.
Niambie.
Sikia nisikupange. Michezo ambayo unanichezea mwanangu, mimi sijaifurahia wala sijaipenda.
Mchezo gani tena kaka?
Umeona hii simu? Wewe ni kuniambia hii simu imenyooka mwanangu. Yaani mimi nakupa hela kabisa, nakupa hela kabisa.
Ni lile tambo. Ni lile tambo la juzi.
Unanipa mimi kitu ambacho kinawaka kinazima, chaji haikai, kamera kumbe ni empty.
Kaka, hebu sikia kwanza, sikia.
Umenitegea mwanangu. Alafu mimi yaani unanifanyia hivyo mimi mtu wa rafiki yako kabisa, mtu wako wa karibu.
Sikia. Kula sasa kwanza mwanangu, hapo usiongee sana.
Sio tula. Yaani mimi nakuelekeza Sudi, unachokifanya ni kuwafanyia watu wa mbali kule mwanangu.
Sikia.
Basi ungenipanga tu kama una shida na pesa mwanangu.
Yaani tatizo lako moja mwanangu, unaongea sana, unachamba sana. Nisikilize basi na mimi.
Kwa mimi nachapa, sio?
Nisikilize mwanangu sawa.
Baada ya kuchukua hela mimi nachapa.
Yaani mwanangu, simu zimetoka tano juzi ile sawa. Hakuna mtu hata huyu alinipigia simu kama simu yake ilikuwa mbovu sawa.
Wewe unajua Dani amevumilia.
Ila dogo mimi nakujua.
Wewe unajua ile simu nimempa Dani ameenda wapi? Wewe unajua ile simu ya Dani unajua ameipeleka.
Sikia, yaani wewe mimi nakujua. Mimi najuaje sasa mimi sikia hapo sheria ya udalali ni moja sawa. Ukiuziwa kitu kagua hapo hapo. Tukipeana migongo tu hatujuani. Sawa mzee?
Wewe mwanangu unanikataa, si ndio?
Hatujuani. Sasa wewe unazingua.
Ah, unanikataa.
Yaani simu kwa nini zitoke tano afu yako tu ndio wewe mbovu mwanangu? Wewe sema una hela, unataka urudishe.
Si hapa simu si mbovu gani sasa?
Sikia, mimi kaka sikia, mimi nakusaidia kitu sawa.
Si hapa mwanangu.
Mimi na watu haja kugombana. Wewe ni mboi wangu sawa.
Kipande ambacho kwa sahihi na mlicho kuna vitu vitu tofauti.
Sikia paka kitu kimoja. Kama una hela ya kula babu, wewe sema nikopeshe. Kama unataka nikopeshe, leta hiyo simu.
Sio sina hela ya kula, pesa ninazo, ndio maana hata pikipiki nimetoa.
Nitafutie mteja. Mimi nakujua.
Sio sina hela ya kula mwanangu, hela zipo, hela zipo.
Ah. Mimi nakujua babu. Yaani kama una hela ya kula.
Sio kwamba hela sina, ila umesikia? Umesikia?
Nakujua. Yaani nafikiri simu toke tano.
Umechokifanya? Yaani umechokifanya? Umechokifanya. Mimi nakuelekeza. Umechokifanya. Either uniletee simu nyingine mimi nikupe hii. Yaani nakuelekeza, cheka tu, mimi sinachekesha.
Ah, babu sikia.
Mimi nachemiko mzungu nachekesha.
Sheria ya udalali haisemi hivyo babu. Nishakwambia tukiuziana imeisha hiyo.
Fresh mwanangu.
Inakuja kule bado uko hapo hapo.
Wewe sio mtu wa kunifanyia vitu kama hivyo, afu wewe ni homeboy.
Ah, unazingua bana, unazingua.
Yaani wewe sikiliza, wewe sio mtu wa kunifanyia vitu kama hivyo mwanangu.
Kaka, sikia. Yaani wewe kwanza sikia.
Mimi nakuelekeza.
Ah, mambo kwanza nimechoka kupiga makelele. Umesikia mwanangu? Simu nilichukua mwenyewe, ulitoa hela mwenyewe, niliingia kuchukua. Sasa sikia, sipigane mikosi ya asubuhi. Yako mimi nataka nikaze nipate mbili tatu. Sasa kuna unapiga piga mafujo yako, unanitoa kwenye tesha na sio utafuta hela mwanangu.
Kwa mimi nakupigia nani?
Unanipiga fujo bana. Wewe mtoto wa kiume unaongea unachamba.
Nakupigia fujo mwanangu. Fresh. Fresh mwanangu, tutasomana. Wewe mimi sina chamba.
Acha kuchamba bana.
Fresh mjomba.
Unanitishia nini sasa?
Fresh.
Unanitishia nini? Yaani wewe kwetu Kigoma, wewe kwetu Kigoma. Sasa unaniambia nini? Sasa na watoto wa baba mmoja.
nitavuka tulo, hata kama daraja ni nyembamba sana. Kila siku ni doa kwenye shati lake, lakini ndoto kichwani zinang'aa kama jua.
Yule kule wazee.
Huyu aliyevaa t-shirt nyeupe hapo.
Yule pale.
Sikia mzee, sikia. Hiyo simu mimi nimenunua. Huyu hapa. Sikia.
Shida nini mbona
Uko chini ya ulinzi mzee.
Kosa gani tena?
Unauza simu za wizi mtaani. Uko chini ya ulinzi.
Simu gani nimeiuza kama sielewi?
Sikia. Hakuna simu za hizo.
Afande, afande.
Hiyo simu nimenunua kwa gharama kiongozi.
Afande.
Afande, sikia afande.
Hebu sikilizeni kwanza. Chini ya ulinzi nimefanya kosa gani bwana?
Maelezo mengine unaongeza makosa.
Ah, hebu ngoja kwanza.
Unasikia afande?
Ndani kwanza
Tunaenda kueleza huko polisi.
Sikia.
Tunaenda kueleza huko polisi.
Na nyinyi na wewe unaunganika naye.
Twende twende.
Ah, hapana,
Wewe utaenda kuisaidia serikali.
serikali gani kaka?
Utaenda kuisaidia serikali.
Sudi wa boda.
Yeah. Ah. Kila kukicha pilika pikika wanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya.